Unaweza kasikia deliverance, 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 ukafikiria deliverance nitaenda kuwekea mkono niombee nipone sijui nini. No, listen carefully. Listen, everyone need deliverance. And the first deliverance is yourself. Wewe mwenyewe kujigundua, cha kwanza kabisa kujigundua wewe ni nani. Then after understanding yourself, to know yourself, what position do you hold in the spirit? Ni nafasi gani unashikilia kwenye ulimwengu wa roho? Wewe kama nani kwenye familia? Wewe umezaliwa kuwa nini? Kwa nini umeitwa duniani kujielewa? Kwa nini umekaa umekuja kanisani? Kwa nini umesikia habari za Yesu? Kwa nini Yesu alikupa neema ukasikia habari zake wewe? Ukishaangalia, ukishaelewa vile, unajua kwamba I have to live the life of Christ. Niishi maisha ya kumfuata Yesu. Whatever I see which is not belong to God, I go against it. Kila ninachokiona ambacho sio cha Mungu, chochote ninachokiona lazima niwe kinyume nacho. Nakuwa na kinyume to reject it na kuomba. I say no to this. I say no to this. I say no to this. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa sijui? Mambo mengi yanayotokea, Mungu sio kwamba haongei, anaongea na wewe. But unapimaga gharama ya kusema kwamba mimi hiki kitu sikitaki, na kikataa hiki kitu, niingie kwenye maombi, nifunge, nikatae, hii sio hali ninayotaka. Haya sio maisha Mungu aliyo design nayo. Tusipoelewa hapo, utawekea mikono na atakuja mpaka Paulo atakuwekea mikono. Lakini kama hujajielewa utaenda tu unarudi pale pale, kwa sababu hatua za kuchukua ni mtu binafsi. Imani ni mtu binafsi. Ukisema no to devil anakukimbia. Na mtu ananielewa. Ukisema hapana kwa shetani anakukimbia kweli. Hawezi kuendelea kukushikilia.